Penye maendeleo lazima kuwa na changamoto nyingi sana. Na mimi nataka niwaambie, hakuna mtu ambaye yuko hapa kuona ardhi inaenda bure. Sisi tunataka tuone maendeleo yapo. Tukiweka hapa kiwanda watu 500 300, mji unapanuka sana. Mimi nawaambia nendeni muone Kibaha. Juzi tulikuwa huko tunatengeneza chanjo, juzi jana, Mheshimiwa Ndasa, juzi, yani naona aibu. Sisi huku ni vumbi tumbili, migogoro, mara mtoto amebakwa, mara mimba, mara mtoto amelawitiwa. Sasa hivi tunajenga hapo VETA. Jana tumeenda kukagua, inaenda spidi kweli kweli, zaidi ya watu 200 watakaa pale, ufundi magari, ufundi rangi. Sasa mimi nauliza, anayesema kwamba, kwa sababu nimeshapata na mimi taarifa zangu, ndio maana nimechelewa, anayesema kwamba shamba la Kiondo ni la kwangu anyoshe mkono, aseme DC, lile shamba mimi ni la kwangu, anyoshe mkono. Tujadilishane hapa, ulinunua kwa nani? Hati yako iko wapi? Ulikuwa wapi? Kwa sababu tusipokubali mtarudishwa nyuma, baadaye mtalaumu serikali, mtasema mbona Kiluvya inaendelea, Homboza inaendelea, sisi tumetelekezwa na serikali. Sisi tunakaa tunaona kata gani na watu tunapeleka kiwanda kimoja, kata gani ne hivyo tunagawa. Mimi sitaki eneo moja liwe na maendeleo kuliko wengine, hata nyie ni binadamu, si ndio? Yaani mtu kaleta milioni 700, kalipa eneo, kalipa kodi zaidi ya milioni, karibia milioni 70, anawaletea ajira, anakuja kujenga. Unafikiri kwani Ulaya hawezi kujenga viwanda? Hawezi akaenda Mkuranga? Hawezi akaenda Bagamoyo? Nasikia watu wakapandikizana huku, nasikia usipopata chochote mnamfanyia nongwa, ananunua bibi, weka pale. Mimi la kwetu hili nimezaliwa hapa hapa. Unaona huo mnazi huo, babu yangu alizikwa hapa hapa. Wakati ule tunahama vijiji, nililichukua ili eneo. Ulize ndugu yangu, miaka yote hakuwahi kujitokeza. Kwa nini mwekezaji aje ndo mtu aje afyeke? Kwa hiyo wakati mwingine mnakataa maendeleo, mtailaumu serikali ya Samia.